Kuwa ndo hapa unaambiwa unatakiwa uwe na striker yenye wachezaji wenye uchu na wenye experience kubwa, yani maturity ya wachezaji ndio iliyosababisha nini Yanga wakose matokeo ya point 3, kwa sababu ile ya Celestine kuwa ukimpata mchezaji ambaye ni maturity kazoea, mfano mtu kama Mayele, ile akuache, sijui umeelewa, au Pacome ndo angeipata ile nafasi, yani nafasi ile ingekuwa ametengenezwa.
Akuashe.
Nimeangalia mechi mwanzo mwisho. Sawa, Yanga walikuwa wana deserve kupata hata matokeo ya point 3, sio point moja tu.
Pointi 3.
Isipokuwa ni uzembe tu wa striking force yao. Sawa, wanaonekana walikuwa hawana mipango mizuri katika kutafuta nini, katika kutafuta goli.
Naam.
Kwa sababu dakika za mwanzoni, dakika ya 7, Celestine Ecua alipata nafasi kabisa yeye na nani? Umeelewa bwana? 1 against 1. Sawa, na beki wa nani? Na beki wa JS Kabylie.
Yes, Kabili.
Sawa, tena akiwa katika, yani walikuwa na umbali kama wa mita 7 hivi. Yani alikuwa na uwezo tena wa kuingia ndani kulipunguza goli au kumwangalia sawa mwenzio wa upande wa kushoto ambaye alikuwa ameingia ndani, sawa, nani Duke Abuya, alikuwa ampe ule mpira au Mudathir haya, lakini alishindwa kufanya hivyo, akataka kuikevu. Sawa, yule kipa akafanya nini? Akaudaka. Lakini kikubwa Yanga walikuwa na deserve kupata hata point 3, sio point moja tu. Sawa, huyu JS Kabylie anaonekana inawezekana akawa ndo kibondo wa nini, kibondo wa kundi lao.
Kibondo wa kundi.
Lakini kwa kupata pointi moja tunampongeza mtani, sio kitu kibaya.
Weka sawa hapo kwamba mechi ya leo unampongeza mtani.
Tunampongeza mtani kupata pointi moja. Kupata pointi moja ugenini kwenye ardhi ya Waarabu sio kitu kidogo, kwa sababu tayari ana pointi 4, na maana nguvu inazidi kufanya nini? Inazidi kuongezeka, kwa sababu nguvu ya Yanga imeanza kuongezeka baada ya kumfunga FAR Rabat hapo. Kwa hiyo alivyoenda ugenini amekaza, amepata pointi moja. Sawa, sometime hata kama ndio mpinzani wako, lakini kwenye uhalisia wa mpira unatakiwa ukae kwenye mpira. Amedeserve kupata pointi moja. Wameitumikia kwa sababu mpira wa sasa hivi kila siku mimi nazungumza ni commitment, space na nini na time. Yanga ameshindwa tu kutumia nafasi, si umeelewa? Lakini matumizi ya muda pamoja na swala la commitment, Yanga walikuwa 90% wako vizuri. Wanajua washambulie muda gani, wakabe muda gani, wachezee muda gani. Kwa hiyo Yanga vitu vyote alikuwa amefanya nini, amevitimiza. Ni matumizi ya nafasi ndio alowanyima nini point 3. Ukija swala la commitment, Yanga timu yao wanajituma. Sawa? Wanakwenda wanashambulia, wakipokonywa, wakipoteza mpira wanautafuta kwa haraka na wanaupata tena nini? Wanaupata mpira. Na walikuwa wanawanyima nafasi ya kukaa na mpira. Sawa? Hata dakika moja. Sawa? JS Kabylie alikuwa anashindwa kukaa na mpira. Akipiga pasi 3 4 5, Yanga tayari ameshafika, wanauchukua nini? Wanauchukua mpira. Kwa hiyo walikuwa na matumizi mazuri ya muda na vile vile swala la kujituma, Yanga walikuwa wako vizuri. Ukija back four yao, Yanga ilikuwa imefanya nini? Imetulia. Sawa, kama kawaida Jobu na nani? Na Baka walikuwa wametulia, yani wametulia kweli kweli. Umeelewa bwana? Pamoja yale makosa yao ya kipumbavu walikuwa hawayafanyi. Baka tulikuwa tunamzoea ambaye alikuwa anafanya faulo za ajabu ajabu, leo hakufanya faulo hata moja. Sawa, unaona jinsi gani walikuwa wamefanya nini? Wametulia. Upande kidogo ulikuwa unavuja ni huu upande wa Chabalala, ndio jamaa walikuwa wanapitia sana, lakini baadaye Baka alikuwa anacheza sana upande wa kushoto katika kumlinda nani? Chabalala. Kwa hiyo back four yao ilikuwa iko vizuri. Alafu kimwangalia Maxi aliacha majukumu yake kwenda kushambulia, akawa amevutika chini hapa, akawa anamsaidia nani? Duke Abuya. Kwa hiyo Duke Abuya na Max ndio walikuwa wanaact kama nani? Kama viungo hapa, viungo wa kabaji. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanailinda back four yao. Kwa hiyo walikuwa walideserve kupata point moja.
Hivi ili kundi, wakati makundi yanapangwa, tulizungumza hapa tukasema kwamba hili ni kundi la kifo. Young Africans anapeta sasa hivi. Bado unasimamia msimamo wako kwamba Young Africans ipo kwenye kundi la kifo?
Ili kundi bado ni gumu. Si umeelewa? Sio kwamba Yanga amepata pointi 4 ukasema kundi ni rahisi. Kundi bado ni gumu. Sawa. Na ugumu wake unatokana na Waarabu wenyewe na wasiwasi wetu kutokana na timu ya nini, timu ya Yanga, kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Lakini kila muda unapozidi kwenda, sawa, ina maana ile morale inafanya nini, inaongezeka. Unajua unapopata ushindi, morale inafanya nini na inakuwa. Yaani sitegemei kwamba Yanga mfano angetoka hapa na sare au amefungwa na FAR Rabat hapa. Sitegemei kama angecheza mpira huu katika commitment hii aloitumia leo, sawa, ingekuwa sawa sawa na Yanga angekosa matokeo. Lakini tayari kundi ni gumu. Watu walikuwa wanasema kundi ni gumu, sawa. Alafu tayari amepata matokeo ya pointi 3. Kwa hiyo katoka hapa na pointi 3. Anajua kabisa kuna mtu anaitwa National. National anaweza akaja kukuwaziri hapa hapa. Kwa sababu ndani ya miaka 10 Yanga hajawahi kumfunga National Al Ahly. Kwa hiyo huwezi ukajiamini. Kwa hiyo lazima usake point kwa hizi timu zingine. Na ndio maana Yanga kwa sababu kashapata pointi 3 na FAR Rabat, ndio maana ameenda kucheza na nguvu kubwa ili kusaka pointi nyingine ugenini. Umeelewa? Kwa sababu ana uhakika kabisa National inawezekana akaja akatoa naye sare hapo. Kwa hiyo akitoa naye sare, hata kama atapata pointi moja tayari atakuwa na ngapi? Atakuwa na pointi 5.
Kwa hiyo akirudiana tena na National kule akifungwa, akisimama na pointi 5, Yanga anaweza akafuzu tena kama ule msimu ambao alomtoa nani? Belouizdad. Anaweza akafuzu tena na pointi 8 kwa sababu JS Kabylie ana uwezo wa kumzuia nani? Kumzuia Yanga. Kwa hiyo Yanga na FAR Rabat. FAR Rabat anaweza akamfunga Yanga. National, yani mechi mbili, weka mechi mbili zote za away, Yanga anafunga.
Yanga anafunga. Lakini nyumbani hapa.
Sio, umeelewa? Lakini mechi ya nyumbani hapa na National akipata sare na maana ana pointi 5. JS Kabylie akija hapa ndo finali ya Yanga, akimfunga anakuwa na pointi 8. Lakini njoo kwa FAR Rabat sasa. FAR Rabat ina maana mechi itakayotoa jibu zuri la hili kundi ina maana ni mechi ya saa 4 kati ya National na FAR Rabat. Kama FAR Rabat akipoteza pale nyumbani kwao, akitoa sare, ina maana tayari watakuwa na uwiano. Hata kama National atakuja kutoa sare na Yanga, ina maana FAR Rabat atakuwa amepoteza 2 nyumbani na Yanga akapoteza 2 nyumbani. Si umeelewa hapo? Kwa hiyo itaangaliwa sasa head to head kati ya FAR Rabat na nani? Na Yanga, kwa sababu na uhakika JS Kabylie anaweza akafungwa mechi zote mbili na FAR Rabat. Ndio maana nakwambia ili kundi bado ngumu. Pamoja Yanga ana pointi 4, inawezekana alikuwa gumu. Umeelewa? Kwa sababu weka National apate sare na FAR Rabat leo usiku, ina maana FAR Rabat atakuwa amepoteza pointi ngapi? Pointi 2. Alafu National aje kupata sare hapa na Yanga, ina maana tayari wote watakuwa wamepoteza 2-2. Si umeelewa? Sasa itategemea nani aliochukua pointi nyingi kwa JS Kabylie. Ina maana JS Kabylie ndio itakuwa kama daraja la kumfanya mtu aende wapi? Aende hatua ya robo finali. Kwa hiyo FAR Rabat sasa kibarua atakachokipata ni kumfunga nani? Kumfunga JS Kabylie nje ndani.
Nje ndani.
Si umeelewa?
Sawa sawa.
Na kitu ambacho ni kigumu kwa sababu mpira wa Kiarabu wanajuana. Algeria, mechi za timu za Algeria na Morocco, hata timu za taifa zinakuwaga ngumu sana. Kwa usione Yanga akapata sare pale ukazani na FAR Rabat anaweza akapata nini? Akapata sare. Mechi za Waarabu wanajuana wenyewe, Waarabu kwa Waarabu.
Sawa sawa. Mpaka sasa Young Africans unampa asilimia ngapi kwenda hatua ya robo finali?
Mpaka sasa hivi asilimia 40.
Asilimia 40. Licha ya performance ambayo anaionyesha.
Asilimia 40 nampa. Itategemea sasa na mechi ya usiku.
Aha.
Mpaka sasa hivi nampa asilimia 40. Kama FAR Rabat National atamfunga FAR Rabat, basi moja kwa moja Yanga anaweza nikampa asilimia 60 za kwenda nini, za kwenda robo finali. Huo ni mpira.
Ugumu ulikuwa wapi kwa Young Africans kushindwa kupata bao, lakini wameonekana wako imara zaidi uwanja wa ugenini tena kwa Waarabu full house?
Ni maturity ya wachezaji. Sawa eh? Ukiangalia wale watu wa mbele pale, mfano ukiangalia huyu nani, Celestine Ecua, ametoka klabu ndogo, si umeelewa? Amekuja nini Yanga? Yanga ndio timu yake kubwa. Sawa, kuja kuichezea. Kwa hiyo bado hana experience kubwa. Umeelewa? Ukija Dube naye hana experience ya kivile. Experience yake ni ya kawaida, Azam tu Yanga. Kwa hiyo ndicho kilichosababisha. Na Pacome naye alikuwa anasaidia sana sehemu ya nini ya ulinzi. Na wale jamaa walikuwa wanajua hatari ya Yanga ni Pacome. Kwa hiyo wakawa wamemdhibiti nani? Pacome. Pacome alikuwa anatembea na watu wawili mpaka watatu. Kwa hiyo ndio maana Yanga wameshindwa kupata nini? Kupata goli. Lakini nafasi ile ile ya Celestine.